Zunguka ukiyarembesha vizuri, weka rangi ya kijani kibichi. Mara nne, weka rangi ya samawati. Nyoosha mikono madhabahuni, nyooshea mtumishi wa Mungu, sema na abarikiwe, sema na aponywe zaidi. Na azidishiwe kutiwa nguvu. Amen. Piga makofi mazuri. Amen. Basi ningependa tutandike makofi matatu matatu, tukaribishe mtumishi wa Mungu Pastor Mutua anaenda kunena nasi mchana wa leo. Sasa tutatandika 1 2 3 1 2 3. Ya tatu tutatandika kofi moja. Weka makofi mzuri. 1 2 3, twende. Ongeza. Tandika moja. Inatosha. Karibu Pastor.
Haleluya. Praise God. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watu wako. Nena nao Mungu wa mbinguni. Wewe ndiye Mungu na hakuna aliye kama wewe. Milele upokee sifa na utukufu, ni kwa sababu ni zako. Kwa jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Zungumza nami Bwana, zungumza. Zungumza nami Baba, zungumza, zungumza Yesu. Zungumza nami Bwana, zungumza. Zungumza nami Baba, zungumza, zungumza Yesu. Zungumza Yesu. Zungumza Yesu. Zungumza Yesu. Zungumza Baba. Mwenye uwezo. Zungumza Baba. Mwenye nguvu. Nakuita Baba. Zungumza Yesu. Zungumza Baba. Zungumza Yesu. Jioni ya leo. Sikia Baba. Ninangojea. Zungumza Yesu. Nakuita Bwana. Ngoja Baba.
Amani awabariki. Karibuni kwa viti na Bwana atatutendea mema. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Basi ninashukuru Mungu kwa asubuhi ya leo, radha adhuhuri ya leo, ni kwa sababu tuko hapa. Haleluya! Kwa jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ninajua sasa dunia mzima hakuna kitu kingine, ni hekaheka na shamra shamra za Krismasi, na ni nzuri, ninashukuru. Haleluya! Ni kwa sababu aliyezaliwa siku tunayokumbuka ndiye aliye upatanisho wetu na Mungu. Haleluya! Najua akili zinapiga Christmas na Christmas ni nzuri, tunaenda saa hii. Haleluya! Lakini kabla hatujaenda, naomba nikutamkie neno, nitamke tu neno, uende nayo na urudi nayo. Haleluya! Ninajua unangojea nikuambie mambo ya Bethlehem ya Judea, ni sawa, na hiyo ndio injili ya leo, lakini wacha nikwambie mpenzi, you will bear with me because I might sound very different from what you are thinking. Amen. And because this is how I was ministered unto by the Spirit of the Lord because of you. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nikawa ni kama ninachanganyikiwa kidogo. Unajua saa ingine Mungu anakujanga njia zake na anaweza kukuelekeza sivyo unavyotaka, sivyo unavyotaka. Bwana asifiwe. Rudisha mawazo hapo. Na kuambia mimi ni mhubiri wa injili ya Yesu wa masaa 3. Na mimi ni mhubiri wa injili ya Yesu wa dakika 5. I can do all things through Christ who strengthens me. Amen. Ninajua unasafiri na nakwambia hata kama umekata tikiti ya gari ama ndege hautachelewa. Yes. Because Jesus cared, I am to care also. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie kitu tu mimi mtu wa sasa. Unajua ilifika mahali Paulo akasema hapa si Mungu bali ni mimi Paulo katika roho wa Mungu. Amen. Ni vizuri kuelewa nyakati na majira kama nilivyokuambia siku nyingine. Itakuwaje bana? Tunataka kukula, for example ni supper ama ni tuseme tuite supper, na tumeshinda njaa na tumewekewa chakula hapo na iko na nyama na tena nyama za mafuta mafuta, na unajua huwa yanaganda haraka. Alafu nikikwambia uombee chakula, unaanza kuombea mpaka wale walikuwa Kenyatta Hospital. Saa hiyo ni za kuombea chakula, tunataka kuikula kabla haijapona bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo sitakupeleka sana, nitatamka neno alafu twende zetu. Lakini mahali utaka kwenda na ukifanya unalolifanya ujue umeokoka, sawa? Kwanza hiyo tukubaliane kabla hatujaendelea sana. Ukifanya unalolifanya ujue umeokoka. Hiyo ni ndani yako. I'm saved. Haleluya. Ni siku ya Christmas. Haleluya. Nimekuambia naweza sikika mtu kitofauti sana na yale unayofikiria. Hata mimi ndivyo nilishangaa na Roho wa Mungu. Hivyo utakavyoshangaa ndivyo nilishangaa. Nilishangaa sana nikiwaza, nikiambia Mungu anipe ujumbe wa Bethlehem ya Judea. Bwana akanipeleka Revelation. Nikashindwa Revelation naenda kufanya nini? Sasa Revelation naenda kufanya nini? Nikasubaa kwanza. Lakini ilibidi niende mahali amenielekeza. Sababu andiko hilo sikuwa nalijua liko wapi. Alilitamka tu, nikalisikia na nikajua hilo andiko liko Revelation. Nikashangaa. Mungu, una yapi wewe? Lakini nikakubaliana na dada aliyeimba ya kwamba wacheni Mungu aitwe Mungu, wacheni Mungu aitwe Mungu. Revelation chapter number 12, Wa 12 mstari wa 7 mpaka 10 inasema hivi: kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Mstari wa 10. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, shika hiyo mstari vizuri sana. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumbe wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu, Mungu wetu mchana na usiku. Mstari wa 12 inasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi, shika tena vizuri sana hapo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, anajua ana wakati mchache tu. Sasa nilipolisoma andiko hilo nikashangaa, na mpaka nilijiuliza kama mwanadamu, nilikuwa kifungoni hizo siku tatu, ninafungua leo. Sasa hii ni nini hii baba? Sauti ikaniambia, hili ni neno langu kutoka mwanzo mpaka Ufunuo, ni neno langu na mimi ndilo neno. Tukarudi tena kwa kitabu cha kwanza cha Biblia, Genesis chapter number 2. Genesis chapter number 2 verse 15 to 17. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustanini waweza kula, wala matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Turuke twende Mathayo pale. Mathayo 2. Mathayo 2 mstari wa 13 na 14 inasema, Mathayo 2 mstari wa 13 na 14. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka mchukue mtoto na mama yake ukimbilie Misri, ukae huko nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku akaenda zake Misri. Bwana akalibariki neno lake. Haleluya. Kusudi la Mungu kutuumba toka mwanzo ilikuwa ni tumwabudu yeye na tuishi maisha mazuri. Na ndiposa alipomuumba mwanadamu alimweka katika bustani ya Edeni. Na pale Mungu alikuwa amempangia mwanadamu matunda ya kila aina. Kila mtu ako na tunda lile huwa analipenda sana.
Wanapenda mapapai, wengine wanapenda mapera, wengine wanapenda maembe, wengine machungwa, kulingana na wewe mwenyewe. Sasa mle bustanini kulikuwa na matunda ya kila aina. Mungu akamweka mwanadamu mahali pale na akampa maagizo. Ni kwa sababu kusudi la Mungu kutuumba haikuwa ni tuteseke wala tuishi maisha ya kilio. Ilikuwa ni tumwabudu tukiwa tunasikia vizuri. Na ndiposa maandiko yanasema kwamba wakati Mungu alipokuwa anaumba, aliumba kwa siku 6. Na maandiko yanasema kwamba alikuwa anasema na kuwe jua, jua linatokea. Kuwe milima, mlima unatokea. Kuwe mawe, mawe yanatokea. Kuwe bahari, bahari inatokea. Kuwe mito, mito inatokea. Lakini wakati ulipofika akasema, wakarudi tena kwa drawing board. Wakasema tumuumbe mwanadamu kwa sura na mfano wetu. Mungu Mwana, Mungu Roho, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Ndiposa hapo imenena in plural form. Tumuumbe mwanadamu kwa sura yetu. Wakamuumba mwanadamu, wakamweka kwa shamba la Edeni. Ndiposa awe anamwabudu Mungu. Sasa wakati ule wa zamani hakukuwa na mabaya yote yale. Ila tu wakati kulipopatikana dhambi ya kwanza. Na hiyo mara nyingi watu hufikiria kwamba dhambi ya kwanza ni kuua, kwa sababu Kaini alimuua ndugu yake Abeli. Dhambi ya kwanza kupatikana ilikuwa ni kiburi. Ngeukia mwenzako mwambie kiburi ni kibaya. Shetani kule mbinguni alikuwa anaitwa Lucifer. Naomba uenende pamoja nami polepole na usikanishe ninayokuambia, otherwise usiposikanisha vizuri unaweza toka mbio. Leo mimi ni mwalimu. Kule mbinguni shetani alikuwa anaitwa Lucifer. Na muziki uliumbwa ndani yake. Ukisoma kitabu cha Ezekieli, maandiko yanasema kwamba muziki ulikuwa ndani yake. Akiinuka hivi muziki unajicheza. Na tafsiri zingine za Biblia zinasema kwamba yeye ndiye alikuwa mkubwa, yaani mkuu wa malaika. Yeye ndiye alikuwa yaani mkuu wa malaika. Wale wengine ni kama yeye ndiye alikuwa commander, assistant commander. Wale wengine walikuwa chini yake. Na kwa sababu ya hiyo, siku moja kukapatikana kiburi ndani yake. Mpendwa, ukiomba maombi yako hata usirini, huwa unamwambia Mungu akusaidie sana kiburi kisipatikane ndani yako. Kiburi ni kibaya sana na Mungu anakichukia. Wakati ule shetani alipopatikana na kiburi na akakosa adabu. Geukia tena, leo nimekuambia mimi ni mwalimu. Geukia mwingine mwambie utakapoenda ukuwe na adabu. Nataka mtu ambie mtu. Kama ukaini miti, ambia mtu utakapoenda ukuwe na adabu, mwambie. Si tuende kushare, waanze kuulizana dada huyo anashiriki wapi? Ndugu huyo anashiriki wapi? Eti nasikia anasema prophetic, waanze kusearch prophetic kwa Facebook. Kiburi kilipomuingia alikosa adabu. Akaanza kuona kana kwamba anaweza toshana na Mungu Baba. Ndiposa nimekuambia ambia mwenzako akuwe na adabu mahali utakapoenda. Sasa maandiko mahali tumesoma kule pale Ufunuo, maandiko yanasema na kukawa na vita mbinguni. Ibilisi, na kwa sababu yeye alikuwa ni mkuu, hata wakati unasikia kuna mapinduzi fulani katika nchi fulani, yule mkubwa anayeongoza hicho kikundi anachotanga hapo wanajeshi. Praise God. Na wanageuka wanakuwa waasi, wanaanza kupigana na wale wengine.
Ibilisi aliyekuwa anaitwa Lucifer kwa wakati ule, sababu alipatikana na kiburi, sababu aliona muziki uko ndani yake, na kwa sababu Mungu anapenda muziki, akiinua kila aina muziki unajicheza. Na Mungu kwa sababu anapenda muziki Mungu, na ndiposa anasema katika neno lake anakaa katikati ya sifa za watu wake. Sasa alipoona akiinuka muziki unajicheza, akapatikana na kiburi, akaona ni yeye, akaingiwa na spirit of me, me, me. Hiyo roho ni mbaya sana. Kama siko hawezi fanya hivi, kama siko hawezi fanya hivi, kama siko, kama siko, kama si mimi, kama si mimi. That is a very bad spirit. Kiburi kikapatikana ndani yake shetani, na akakosa adabu. Na basi alipokosa adabu tu, vita zikaanza. Sasa Mikaeli akasema hapana, hawezi pindua serikali tukiwa hapa, hata kama wewe ni mkubwa. Na vita zikaanza mbinguni. Waliojitenga naye wakasimama upande, na waliojitenga na Mikaeli wakasimama upande, na vita vikaanza. Na kulipigana mbinguni. Chochote ambacho Biblia inasema mpendwa, ujue kinamaanisha kulipigana mbinguni. Na hivyo vita nikivitazama katika ulimwengu wa kiroho vilikuwa vimechacha, na wakapigana, lakini hawakushinda. Maandiko yanasema kwamba walipigwa, wakaonyeshwa kivumbi, wakaonyeshwa war, kiasi ya kwamba mpaka walifukuzwa. Na Biblia inasema mahali pao hapakupatikana tena mbinguni. Maandiko yanasema akashuka duniani na ghadhabu kubwa. Wewe unacheza wewe. Na Biblia inasema kwamba mbinguni kuna barabara za dhahabu. Sasa mmoja aliyekuwa anazisherekea anapitia kwa barabara za dhahabu, utukufu unamfunika, afukuzwe tena, ateremshwe duniani mahali kuna vumbi. Can you see that? Sasa Biblia inasema kwamba alishuka duniani na ghadhabu kuu, na ukisikia kitu malaika ameshuhudia kilikuwa cha kweli. Sasa maandiko mahali tumesema imesema wakasema na tushangilie mbinguni kwa sababu wokovu umepatikana. Ni kwa sababu yule mshtaki wa ndugu awashtakie usiku na mchana ametupwa duniani. Lakini hapo chini akasema ole wao waishio duniani na baharini, kwa sababu shetani alishuka kwa ghadhabu kubwa. Sasa kama alishindwa na Mungu akateremshwa duniani, na huku duniani kuna kiumbe kilichoumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, ambacho kiliumbwa kimwabudu Mungu, ambacho kiliumbwa kimsifu Mungu. Unafikiri akishuka na ana ghadhabu na ameshindwa na yule Mungu, ni hicho kiumbe kitakuwa wapi? Mpendwa, kila wakati shetani hakutakia. Na katika maisha tunayoishi ya wokovu, mpendwa, hakuna pumziko. Na usidanganywe na mtu kana kwamba kuna resting point katika this life of salvation. Ni kwa sababu kila wakati shetani anakuwa kazini, anafanya juu chini, hataki ukafike katika huo ufalme, hataki ukafike mbinguni ukafurahie. Na ndiposa kila wakati huwa anatoa manatusha mabaya na kila wakati anataka kukutenganisha na mazuri. Kwanza akashuka pale katika bustani ya Edeni. Kumbuka Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake, na anampenda na upendo usiotamkika. Alikuwa amempatia matunda ya kila aina, akamwambia kula, usiwahi sikia njaa. Kulala njaa hakukujulikana Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwanadamu akiwa pale, naye yule ibilisi shetani, joka wa zamani, maandiko anasema alishuka, na hakushuka kwa uzuri, alishuka kweli kweli, kwa sababu wao vita alikuwa amevipewa mbinguni na akina Mikaeli na malaika wake. Akashuka kwa hiyo hasira sasa kwa mwanadamu, akakuja akampata Edeni. Sasa yeye ni mjanja, anataka kumtenganisha, anataka hiki kiumbe kilichoumbwa na Mungu kimutukuze, anataka kukitenganisha na mazuri yaliyowekwa mbele yake. Haleluya.
Na kwa kweli akamdanganya mwanadamu, na mwanadamu akakaa mbali na Mungu. Uhusiano wake na Mungu ukawa ni kana kwamba umekatika. Lakini kwa sababu ninampenda Mungu, kila wakati Mungu huwa anapenda wanadamu, akona mpango mwema na maisha yako. Ndiposa asubuhi ya leo tunasherehekea hiki inaitwa Christmas. Kwa sababu ya huo upendo tu, kwa sababu makusudi ya Mungu kukuumba ilikuwa ukaishi maisha mazuri. Sasa shetani alipofukuzwa mbinguni, akakuja duniani akampata mwanadamu katika bustani ya Edeni, akampata mwanadamu katika makusudi ya Mungu. Akaamua naye ni kwa sababu amefukuzwa kule, atafanya juu chini hiki kiumbe kilichoumbwa na mfano na sura ya Mungu akitapika kule. Na ndiposa maandiko yanasema anakuwa yeye halali usiku na mchana, anatafuta mtu akammeze. Haleluya. Basi mwanadamu alipotenganishwa na Mungu kwa kudanganywa kwake, sasa mabaya yakaanza mahali pale. Ukisoma mlango wa 5 katika Mwanzo, hapo ndipo miiba na michongoma ilianza kuchipuka katika dunia. Haikuwepo. Ni kwa sababu mwanadamu alidanganywa akapelekwa mbali na Mungu. Na mwanadamu akawa anaishi sasa maisha ya kung'ang'ana. Magonjwa ya kuwepo yakaanza kutokea. Njaa haikuwepo, njaa ikaanza kutokea. Wala aibu hakukuwepo kukapatikana. Ni kwa sababu ya yule joka wa zamani aliyefukuzwa mbinguni. Lakini nashukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ni kwa sababu upendo wake ni mwingi mno katika maisha ya mwanadamu. Na ndiposa katika kitabu cha Yohana kinasema kwamba na jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, alimtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Hapo ndipo sasa ilitokea daraja tena ya mwanadamu kuvuka kwa Mungu. Ndiposa baada ya miaka nyingi mwanadamu akiwa aishi kwa mapenzi yake Mungu, mwanadamu akiwa anaishi kwa kung'ang'ana tu, mwanadamu akiwa anaishi kwa mateso, Mungu akiwa mbinguni akatazama, akakumbuka makusudi yake ndani ya mwanadamu, na ndiposa akaamua kurejesha tena kabisa uhusiano wake na Mungu. Ndipo maandiko yanasema kwamba yule sasa malaika wa kutumwa alitumwa Bethlehemu kwa Mariamu. Kwa Bethlehemu ya Yuda sasa iliyokuwa unangojea nikwambia habari zake ndio hiyo. Haleluya. Sasa yule Gabrieli alipotumwa akamletea habari na ikatimia kama vile alivyoambiwa. Ni kwa sababu makusudi ya mwanadamu, makusudi ya Mungu kwa mwanadamu ni mwanadamu akaishi vizuri. Akaamua sasa mbinguni kukuwe minus, duniani kuwe plus. Mbinguni kukawa minus mwana, duniani sasa mwana akashuka. Akumbuka anashuka kwa mwanadamu, mwanadamu aliye katika mateso. Sasa ulimwengu umejaa dhambi, ulimwengu umejaa giza, ulimwengu umejaa matendo mabaya, lakini sasa akashuka at least aokoe ulimwengu. Sasa arudishe tena. Oh, sikukupatia kichwa cha ujumbe. Najua umezoea kuandika, wewe ni mwanafunzi mzuri. Ni sawa tu, utaishika tunapoendelea. Haleluya. Sasa Yesu akazaliwa mwana wa Mungu kama mwanadamu wa kawaida. Ndiposa kichwa cha ujumbe kinasema kwamba Herode anatafuta kilichozaliwa ndani yako akiangamize. Andika basi, kwa sababu naona unaniangalia na daftari yako hujaandika kitu, umeshangaa kichwa ni aje. Basi that is the topic, eh? Herod is seeking to destroy what is born in you. Ni kwa sababu kazi ya shetani ni maandiko. Yesu akasema mwizi haji ila kuiba, kuua na kuangamiza. Yeye Mungu alimuumba mwanadamu aishi vizuri. Shetani naye kwa sababu alifukuzwa mbinguni akaamua kupambana na mwanadamu, kiumbe kilichoumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Na ndiposa Yesu alipozaliwa, maandiko anasema mamajusi wakiwa wanachunga kondoo zao wa mashariki, tena wa mashariki.
Mamajusi wa mashariki, Biblia inasema hivyo. Hiyo ni injili ya siku nyingine. Haleluya. Basi wakaona nyota na malaika akawatokea, wakafuata ile nyota mpaka ilipofika mahali wakatokea tena, wakaenda tena kwa Herode. Wacha nikwambie mpendwa, mtumishi wa Mungu mahali fulani akasema, Mungu akitaka kukubariki atatumia mwanadamu. Mungu akitaka kukubariki atatumia mwanadamu. Na shetani akitaka kukuangamiza pia naye anaweza tumia mwanadamu. Kwa sababu mwanadamu ni kiumbe ambacho hakiwezi kujiongoza mpaka kiongozwe. Mwanadamu hawezi kujiongoza, aidha aongozwe na evil spirit ama Holy Spirit. One of the two, na zote mbili haziwezi kuwa ndani ya mtu mmoja. Kwa sababu shetani alikuwa kazini na anajua Yesu alizaliwa kwa sababu gani. Yeye kwa sababu yeye alifukuzwa mbinguni, akajua Yesu amezaliwa na amezaliwa kwa sababu gani, akarudisha mwanadamu alikomtoa yeye mwenyewe, akamrudisha mwanadamu alikomtoa Eden. Shetani naye akaamua nitapambana nao mwanadamu, akaruka mpaka kwa Herode, akaingia ndani. Wacha nikwambie, shetani hana adabu, na shetani hatishwi na masomo, shetani hatishwi na cheo, shetani anatishwa na mtu aliye na Yesu. Kuwa na Yesu ndani yako. Akaingia kwa Herode, akaingia kwa Herode, na tena ni mfalme. Sasa mamajusi wakatembea kwa Herode, ni kwa sababu ni taifa lake. Wakamuuliza amezaliwa wapi? Tena wakatumia neno mfalme. Wanauliza mfalme amezaliwa wapi? Mfalme. Naye sasa yule joka wa zamani ashaingia ndani yake. What do you expect? Amezaliwa wapi mfalme? Mfalme, mfalme amezaliwa wapi mfalme? Mfalme. Na mimi niko Herode. Amezaliwa mfalme. Achukua ufalme kwangu. Haiwezekani. Biblia haijaniambia, lakini kama mwanadamu akayatamka moyoni. Amezaliwa mfalme. Kweli wapi? Bethlehemu. Kama ilivyoandikwa. Alikuwa anasoma pia, sababu Wayahudi wanajua kuweka historia. Hai, Herode akaweka mahesabu. Ni kwa sababu siku zile ufalme ulikuwa unaachiwa mwana wa mwana wa mwana wa mwana. Ufalme ulikuwa unaenda na ukoo. Sasa Herode akashangaa, mwingine kwa ukoo wangu hakujazaliwa katoto, ninasikia kuna katoto kamezaliwa kwa mfalme. Kwa hivyo ufalme utaama kwa ukoo wetu uingie kwa ukoo mwingine. Herode kimwanadamu akasema hapana, hiyo haitawezekana. Ingawa hakusema kwa mdomo, aliyesema moyoni. Mpendwa, usicheke na mtu ni kwa sababu unaona anacheka cheka na wewe tu. Kuwa unamuuliza Mungu, hata kama huyu mtu ananipenda, ananionyesha kunipenda, ni upendo wa aina gani? Sababu anaweza cheka na wewe kwa mdomo, lakini moyo wake una mabaya kukuhusu. Yeye Herode hakuonyesha tena, nilimwangalia katika ulimwengu wa kiroho, aliongea vizuri sana, akapaka mafuta katika mdomo wake. Endeni mkamuone, mtakapoenda mumsujudie, mtakapoenda mumwabudu, mniletee habari, nami nitoke mimi Herode nikamwabudu. Yeye anasema vizuri kana kwamba yeye sasa, kama wanadamu wakaona yule mtoto atapata mengi kutoka kwa mfalme. Kama mfalme ataenda kumwabudu, ataenda na masawadi. Kama mfalme ataenda kumwabudu, ataenda na vingi. Kama mfalme ataenda kumwabudu, atakuwa tajiri. Kumbe yeye alitamka kwa mdomo na nia yake ilikuwa ni nyingine. Mpendwa, angalia sana, ni kwa sababu tuko msimu wa Krismasi na ni vizuri sana. Lakini chunga sana, Herode anatafuta azaliwa ndani yako amwangamize. Na hata kuja kwa maneno ya mazito mazito na ya kutisha, atakuja kwa mdomo uliopakwa mafuta. Herode akawaambia wale mamajusi, endeni mkamuone na kumsujudia, nami nitaenda mniletee habari, mniambie ako wapi, nami nikaende nikamsujudie. Mpendwa, kila wakati ukitembea, hata kama uko ndani ya gari, hata Hata kama uko sokoni, hata kama unatembea kwa mguu, hebu omba Mungu wa mbinguni, Roho wake Mtakatifu akuwe ndani yako kila wakati. Hata ukija kukutana na mtu, yaani uange umejaa Roho, ndipo za kufunulia yaliyo mbele yako. Haleluya. Basi walipotoka mahali pale, maandiko yanasema kwamba naye malaika akatokea, Roho Mungu akatokea, akawaambia, mkienda kumuona yule, si nyinyi ndio mliona nyota eh? Na si nyinyi malaika ndio waliwashukia eh? Mkapata habari ya kwanza duniani amezaliwa Mwokozi eh? Na tena ulikuwa ni usiku, walikuwa wanalisha ndio. Wachungaji wa siku hizi walikuwa wanalisha mpaka usiku. Unajua inanionyeshanga nini katika ulimwengu wa kiroho? Inanionyeshanga mtu ambaye anapenda kukesha. Mpendwa, jifundishe kukesha, utapata mengi kutoka katika ulimwengu wa kiroho. Watu wale wengine walikuwa wamelala. Watu wale wengine walikuwa wako katika usingizi wao. Wao walikuwa wanakesha tena kule msituni. Malaika akatokea akawaambia, umeshuka wokovu duniani. Wakaanza kufurahi. Sasa malaika, maandiko yanasema malaika akawatokea walipoenda, akawaambia, na njia mlioipitia msijaribu kuirudia. Wakaenda tu wakamwona Yesu mwana wa Mungu, yeye amezaliwa. Tena kulikuwa na sherehe Yerusalemu, na kulikuwa na maagizo kila mtu aende kwao. Na ndiposa Yusufu alikuwa wameamua, sababu wamezaliwa Bethlehemu, walikuwa wameamua kwenda kwao, na walipata vyumba vimejaa. Na wakati umefika na unanga break. Ninyi ndio mnajua. Maandiko yanasema kwamba vyumba vilikuwa vimejaa. Akazaliwa nje katika hori la kulia ng'ombe. Wangalimtambua ni nani huyu, lakini nao hawangetambua kwa sababu walikuwa wamejaa dunia. Hawangetambua kwa sababu walikuwa wamejaa dunia. Wanaulizana, fulani amekuja, fulani amekuja. Si unangojea kwenda nyumbani? Unajuanga kwenda nyumbani Christmas ni kimaandiko pia. Unajuanga hivyo? Siku hiyo ndio Yesu azaliwe, kulikuwa na maagizo kila mtu aende mahali alipozaliwa. Na kama uendi usimhukumu anayeenda. Na kama unaenda usimhukumu yule ambaye haendi, sawa? Lakini kulikuwa na maagizo. Be free. Wacha tena nikutoe. Wacha sasa nikutoe kwa matamko mengine huwa yanatamkwa na watu wa Nairobi. Na usiwahi yatamka eh. Mungu anakupenda na kufunulianga mambo mengi. Ai, ati nasikia wanalipa 3,000. Hey, 3,000? Kwani inafanyia gari? Sio itamka hilo neno. Anaenda Christmas. Sawa? Anaenda kwao. Na ni Biblia. Hata siku zile kungekuwa na magari, wangelipa hizo pesa zote waende kwao. Kwa hivyo waache tu, wewe usiongeze hapo na usitoe kitu. Usiongeze na usitoe. Mnalipa hizo pesa zote. Hey, na mkirudi Januari mtaanza kutukopa huku. Sio ndio matamko ya watu wa Nairobi? Kwani unakaanga mbinguni? Mpendo, usinene hiyo. Wacha mwenye anaenda aende. Na kama uendi shukuru Mungu. Kama unaenda shukuru Mungu. Unajua hii mambo, wacha kwanza, sijapotea, sijatoka kwa maandiko. Unajua hii mambo ya kuhukumiana hapa na pale ni kitu mbaya sana. Na ndiposa na ukitaka kutokana, ukitaka kujiponya na hiyo, utaenda waraka ulioandikiwa akina Roma na Paulo. Romans chapter number 14. Paulo akawakanya wote kuhukumiana, eti huyu anafanya hii na huyu anafanya afanye hii, huyu anafanya, huyu anahukumu, huyu anafanya, huyu anahukumu, yaani kuhukumiana, kuhukumiana. Kwa nini? Wacha mwenye anaenda aende, wacha mwenye anabaki abaki, na kila mtu ako na shughuli zake. Sawa. Sasa kulikuwa na maagizo kila mtu aende mahali alipozaliwa. Sasa wakafika wakiwa wamechelewa, wakapata vyumba vimejaa. Sasa kule ni kwamba nao wako wanajenga, walikuwa wanategemea tu gesi. Na ni sawa tu bado inakubalika.
Hata ukienda hapo kwa kasenda yenu, kama kaa hapo na usikie free, kwani unaogopa mwanadamu mpaka siku ngapi? Enda hapo. Wakapata vyumba vimejaa, akazaliwa katika hori la ng'ombe. Sasa mahali pale wakamwabudu, wakampatia vumba na manemane na kadhalika. Sasa wao elimu zao wamezivuruta juu, wanakumbuka malaika aliwaambia msirudie kwa njia mliyoipitia. Wakachukua kona wakaenda zao. Ni kwa sababu naye Herode alikuwa na mpango mwema. Sasa hii ndio injili yako ya leo. Mpendwa, nataka ujue ya kwamba asubuhi ya leo Herode anakutafuta. Herode anatafuta mwana aliyezaliwa ndani yako amwangamize. Nataka nikwambie, hatakuja na sauti ya kutisha wala kukufadhaisha. Atakuja na sauti nyororo na sauti nzuri. Mtu ambaye anataka kukusaidia, mtu tena hata akukuitia sikukuu. Haleluya. Lakini wacha nikwambie, alisema vizuri sana, mleteni habari, nileteni habari nami nikamwabudu huyo mtoto. Wakauma kona. Saa zingine Roho Mtakatifu wa Mungu atakuanga na kuepusha na mambo mpaka hata huwezi jua, na anaweza sababisha kitu ambayo itakukasirisha, lakini Mungu ako katika control. Ndiposa utajua baadaye ni Mungu alikuwa anakuepusha na mambo fulani. Haleluya. Maandiko yanasema akarudi kwa njia nyingine. Herode akangojea. Yule mfalme akangojea. Yeye anajua kuna mfalme amezaliwa. Anataka kujua huyo ni nani na atapewa ufalme na nani. Atapewa mswadi na nani. Na mimi ndio niko na mswadi. Na ufalme na ukoo wetu ndio wa kifalme. Sasa ametokea wapi tena mfalme? Herode akangojea. Kama alikuwa na saa anaangalia saa. Anaangalia jua. Anashindwa. Hao watu kwani wameenda wapi? Hao watu kwani wanaabudu mpaka saa ngapi? Kwani wanatembelea mtoto mpaka saa ngapi? Anawangojea. Kumbe nao Roho wa Mungu aliwashukia akawaambia mpitie njia nyingine. Naye Mungu achelewi kwa mtu wake. Mpendwa, kama uko naye Mungu usishangae na usitembee tembee kama mtu anaogopa. Tembea ukiwa huru, ukijua the Holy Spirit in you ako katika control. Sasa usiku ule malaika tena akashuka, yule baba yake mtoto akamwambia Yusufu, chukua mtoto na mama yake na kabisa kabisa mkimbie. Tena Biblia inasema akawaambia mkakimbilie. Kwa hiyo haikuwa kutembea, ni kukimbia. Mkakimbilie Misri. Ni kwa sababu Herode ako na mpango mbaya, akamwangamiza yule mtoto. Wao wakatoka na wakachomoka na wakaenda. Sasa kitambo kupambazuke, Yusufu, Mariamu pamoja na mtoto wake wako Misri, washavuka boda. Kama ni huko wangekuwa wamevuka huko wako Arusha ama wako Kampala. Haleluya. Sasa Herode wakati wake ukafika, akavumilia sababu ya kwa mwilini, akafika mwisho kwa ghadhabu kuu, akaamrisha majeshi na vitengo vyote vya usalama, akasema kimbieni katika vijiji cha Bethlehemu, kuanzia miaka 2 watoto wa kiume, kuanzia miaka 2 kuteremka mpaka yule amezaliwa, muangamize. And that is an order. Ukisikia it is an order, it is an order. Hiyo hakuna kurudi nyuma, kesi baadaye. Wakachomoka pale na mafarasi yao na miswodi yao, wanakimbia Bethlehemu na mikuki yao. Hawaendi kupambana, hawaendi vitani, hawaendi kwa vita, ati wanaendea watoto, watoto wawaangamize. Kwa sababu Herode amefanya hesabu, akajua katikati hapo kwa hao watoto Yesu ako ndani yao. Yesu ako pale ndani, na akajua nitamwangamiza. Ndiposa nimekuambia mpendwa, kila wakati shetani huwa na mipango mibaya na maisha yako, lakini ukikaa ukiwa elimu zako ziko juu, nataka nikwambie Roho Mtakatifu hatakuacha, atakuwa na kuepusha na mambo. Wakashuka mahali pale, wakaanza kuangamiza watoto. Hawaangamizi baba zao, hawaangamizi wa mashujaa wa Bethlehemu, Wazimu wa Bethlehem wakaanza kuangamiza watoto. Ni kwa sababu makusudio ya shetani ni yule mfalme, yule mwana aliyetoka mbinguni aje kurudisha uhusiano wa mwanadamu na Mungu au pale katika hicho kizaazaa. Lakini nashukuru Mungu, alichopanga Mungu mwanadamu ainuke na mbinu zote, chote huwa kinaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, nataka nikwambie hivi, usione shetani ako na furaha nawe, na shetani amekutafuta sana. Wakati huu ni wakati wa kukumbuka kuzaliwa kwake Yesu. By the way, ni kukumbuka, si eti amezaliwa. Usianze kubebesha watoto doli, usianze kubebesha watoto doli. Yesu alizaliwa, Yesu akakuwa mtu mzima, akafanya huduma, akakufa na akafufuka akaenda mbinguni. Tunakumbuka kuzaliwa kwake. Na siku nyingine nitakuonyesha ile mwezi Yesu alizaliwa kulingana na Biblia. Lakini maandiko yanasema walichokubaliana duniani, walichokubaliana wanadamu wawili watatu, mbinguni kimekubaliana. Kuna watu wanakuambianga hivi lakini hawakuambii ni aje. Siku moja nilifanya search mimi mwenyewe tu peke yangu. Nakuja kuambia siku nyingine, lakini sikwambii saa hii because tuko online. Kwa siku injili yetu ni vingine. Praise God. Basi maandiko yanasema kwamba pale katikati ya huo umri Yesu alikuwa mahali pale. Herode akajua ya kwamba Yesu ameangamia. Ni kwa sababu alikuwa amejawa na shetani ndani yake. Nimekuambia shetani akitaka kupambana nawe anaweza tumia mwanadamu yeyote yule. Na Mungu akitaka kukubariki anaweza tumia mwanadamu yeyote yule. Sasa ni jukumu lako mpendwa, ukae kila wakati ukiwa ndani ya Roho, ujuange wa kukubariki na wa kukuangamiza. Ni kwa sababu wote wanakaa kana kwamba wanafanana. Mamajusi walienda kumwabudu mwana. Herode naye alikuwa tayari kwenda kumwabudu mwana, lakini wote wawili walikuwa na hisia tofauti kwa ile mwana. Haleluya. Mpendwa, acha nikwambie kitu. Leo nimekuja kwako kama mwalimu. Umewahi jua siku ambayo watu huanguka ni siku gani? Tuseme ukweli. Mwimbaji Change alisema wachungaji tuelezane ukweli. Na mimi ninasema wapendwa, tuelezane ukweli. Siku ambayo watu huanguka sana ni siku gani? Let's talk the truth. Christmas, si ndio? Utapata hata mtu ambaye hajawahi onja hivi hata kidogo. Siku hiyo ni kamlevi fulani. Na hata hakana nguvu ya pombe. Shetani ashindwe. Sababu amekuja kutafuta mwana. By the way, wacha nikwambie, kama unakunywa soda ya Coca-Cola, ukiitiwa sikukuu, make sure haujaacha kama una imani nao vizuri, make sure hujaacha hiyo soda kwa glass eti unatoka hivi uende haja. Usiache. Coca-Cola inafanana na kitu kingine. Coca-Cola inafanana na kitu kingine, na ukichanganyikiwa utajua. Utakuja uendelee nao hujazoea, watakutoa fiji na wataanza kukufuru Mungu wako. Mwangalieni, mwangalieni. Na tena wataitupa kwa TikTok ama kwa Facebook. Herode akasema, njooni mniambie aliko niende nikamwabudu. Nashukuru Mungu nimeokoka. Narudisha sifa kwa Mwokozi, nimekombolewa. Yeye ai. Siku moja nami nilikuwa mtu wa dini tu, sikuwa nimemjua Yesu, lakini sikuwa nalewa. But because it was on a Christmas day, I decided also. Sikuwa naipenda by the way. Like, nilikuwa mtu wa dini, sikuwa nimeokoka we. Sikuwa nimeokoka, nilikuwa mtu wa dini. Na nikaamua pia because it is a Christmas day, hata mimi nisikie vile wanasikia. We. Shetani ashindwe. Tulikuwa tu maboys tumetoka Nairobi. Kwa sababu by the way nilikuwa kama mechanic by then. Wewe umewahi Kuona wapi kijana mdogo ako na pesa wewe? Umewahi kuona na hajaokoka? Hata kama hana Yesu, hata kama hajaokoka, hata ako na pesa. Mungu asaidie vijana. Tukaenda mahali tu. Bali tuna kwetu tulikuwa na heshima zetu. Hatukuwa tunataka wazee wa area watuone, sababu wanajua si yule ni fulani wa fulani, yule ni fulani wa fulani, yule. Tulienda mbali mahali hatujulikani. We, na hatujazoea. Shida ilikuwa ni kurudi nyumbani. Sijui tulifikanga saa 9 usiku, tunaanguka, tuna matope mara 10. Wapendwa, nilikaa siku nyingine nikajiuliza. Unajua kabla sijakuwa, nilipookoka baadaye na nikapenda sana kusearch maandiko. Nikapenda sana kusearch maandiko. Ilifikia mahali nikachukia. Kabla sijakuwa mchungaji, unajua sasa mimi haikuwa na shida na naenda tu nyumbani. Lakini siku ya Christmas ninaangana na nyumba yangu. Ndeni. Na siambii mtu niko wapi. Naingia, nachukua Biblia yangu, naingia msituni. Siku hiyo sikuli wala sikunywi na hawajui niko wapi. Niko msituni. Nikikumbuka hata kama kuna crusade siku hiyo Christmas sikuwa naenda crusade. Niko msituni namlilia Mungu. Kwa nini watu Krismasi ndio wanakuwa watenda dhambi, hata wale hawatendangi, hata wale watakatifu wa kujifanyia, kujifanya siku hiyo wako wazi. Yaani ni mpaka nilikuwa nauliza Mungu, kwani tunayekumbuka aliyezaliwa, kwani alikuwa mlevi wa kupindukia? Kwani alikuwa anatenda, yani alikuwa mwenye dhambi? Nikawa namlilia Mungu. Msituni hakuna mtu ananijua niko wapi. Nitakuja tokezea wakishatoka kanisa na narudi nyumbani. That's how serious I was. Na tena ni mimi ni new believer by then. Kama ni kuchomoka na kuanza kuonekana sasa mkrusade kuanzia 26. Haleluya. Mpendwa, nataka nikuambie. Na tena wacha nikwambie kingine, na niko hapa nikwambie, na mimi ni mhubiri wa Injili ya Yesu. Haleluya. Tena kama umewahi kuona wale wameolewa wakiwa under age, wanaolewa leo. Mtu hakuwa na mpango. Na sorry to say, hata wengine ni waimbaji kwa kwaya katika makanisa yao. Herode anatafuta kilichozaliwa ndani yako akiangamize. Na Herode hakuongea kwa sauti ya kutisha, akiambia mamajusi nirudishieni habari niende kumwabudu. Aliongea kwa sauti nzuri sana kama mtu aliye na mpango mwema katika maisha yake Kristo. Kumbe alikuwa anataka tu sababu yeye ndiye mfalme, akienda tu amtokewe aambiwe ndiye huyu, amwangamize papo hapo. Lakini nashukuru Mungu ni kwa sababu yeye ni Mungu asiyeshindana na mwanadamu. Mpendwa, asubuhi ya leo chunga sana, auambie Roho Mungu akusaidie, ndiposa ukajua anayekuja na sauti nyororo ana nia gani nawe. Nimesema hata wengi wanaolewa siku hii ya kesho, wengi wanaolewa sababu kazi yake Herode ni kumwangamiza Yesu aliyezaliwa ndani yako. Inafaa uchunge sana na uchunga maisha yako mpendwa. Chunga kilichozaliwa kiligharimu Yesu, kiligharimu Yesu gharama kubwa, kupigwa mjeredi, kutukanwa, kubeba msalaba na anguka siku tatu, ndiposa kikazaliwa ndani yako. Herode anakitafuta usiku na mchana akiangamiza. Na watoto wengine wengi walikufa kwa sababu Herode kusudi lake alikuwa amuue Yesu. Unajua shetani anaweza fanya vituko kwa sababu uko pale ndani yako. Ngoja nikwambie ushuhuda mmoja. Ndugu mmoja nilikutana naye, alikuwa mahali. Na alikuwa upande ule mwingine. Alikuwa upande ule mwingine. Sitaki kusema sana, hapo utajijazia tu. Sasa yeye alikuwa anatumiwa na ibilisi kiasi ya kwamba angesababisha mambo tu. Siku moja alisababisha kiroli kikawacha barabara.
Kikapita kando barabara, na mahali pale palikuwa na watu. Kwa simply because kulikuwa servant of God alikuwa na walk along that road. Lakini Mungu akamwepusha yule mtumishi wa Mungu, lakini hicho kiroli kilifanya mabaya. Because nataka nikuonyeshe vile Roho wa Mungu anavyo ukikaa ndani yake Yesu, vile Roho atakavyokuepusha na mambo. Herode aliangamiza watoto wengi wa miaka 2 na kurudi chini sababu Yesu, lakini Yesu alikuwa Misri. Ninaomba jioni ya leo Roho Mtakatifu akakuepushe na mitego yote shetani amepanga kwa ajili yako. Unajua wakati huu utaenda wapate pale ni kwa sababu ni ukoo wenu ni mkubwa, na huwa wanakutana siku kama ya Krismasi, na ukoo wenu ni mkubwa. Sasa pale kuna watu wa kila aina, na yule msemaji wa familia ako pale, na akisema mwe hakuna anayesema Akisema amesema. Unaweza lazimisha mpendwa, na si kupenda kwako, ujipata umeshiriki ibada ambazo hazifai, za kumkufuru Mungu, za kumchukisha Mungu, za kumchukiza Mungu, sababu Herode anatafuta akiangamize kilicho ndani yako. Lakini kama vile alivyomwepusha Yusufu na Mariamu na mtoto Yesu akawapeleka Misri, leo hii Roho wa Mungu akakuepusha na yote ambayo amepanga. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Mpendwa, ni maombi yangu na ndio mbele za Bwana, ukirudi hapa Januari, vile umetoka ukishuhudia, vile umetoka ukiwa moto moto, urudi vivyo hivyo ukiwa moto hivyo. Tena huo moto upeleke kule. Hizo mitego walio nayo, ni maombi yangu na dua mbele za Bwana, uso wako ukawake moto wa Mungu. Ni kwa sababu watakuja na macho yao yenye nguvu za giza, wakikutazama hivi, nguvu zinatembea juu ya, zinatembea kutoka kwao zinakuingia. Ninaomba uso wako ukawake moto, watakapokuangalia na hayo macho yaliyo na ujumbe wa shetani wakachomeke. Mikono yako ninaiombea ikawake moto, ni kwa sababu wengine watakunyoshea mikono eti wanataka kukusalimia, eti umepotea sana na umekuja Christmas, kumbe katika mikono yao iko na ujumbe wa kishetani, kuna kitu wanataka kutransfer na si vizuri kwako. Mikono yako iwake moto, utakapomsalimia akachomeke, na hiyo vituko vikachomeke. Na kama vile malaika alivyomwepusha Yusufu mpaka Misri, miguu yako iwake moto. Ni kwa sababu ninajua hata hawakukesha, hawakulala wakikesha, wakiulizana unaenda lini na utafika lini nyumbani mwenu. Wametega mitego mahali upitiapo. Inaomba miguu yako ikawake moto, utakaporuka ile mitego na utakapoikanyanga ikawake moto, ikachomeka na ikawa majivu. Kwa jina la Yesu, simama miguuni pako. Jioni ya leo, mpendwa, unapoenda kusherehekea Krismasi, ujue ya kwamba shetani halali, anakutafuta, anakutafuta, anatafuta kilichozaliwa ndani yako, anatafuta kilichozaliwa ndani yako, anataka akiangamize. Ambia Roho Mungu akusaidie, ambia Bwana akakuongoze, hata kama unasafiri nyumbani, hata kama umeitiwa sikukuu, enda tu, usiwe na wasiwasi. Roho Mungu atakuepusha. Na kama ni kitu kimepangwa kikifichwa kwa hiyo sikukuu, Mungu atakuepusha kwa njia yake ya kipekee, hakitakupata kwa jina la Yesu. Ni maombi yangu mbele za Bwana kwa ajili yako. Libariki jina la Bwana.
Blessed be the name, blessed be the name of the Lord.
Inua mikono yako ulibariki jina la Bwana. Mwambie Bwana akuepushe na mitego ya kishetani kwa jina la Yesu.
Blessed be the name, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name, blessed be
Shukuru kwa mawazo unayotuwazia, mawazo mema. Ubarikiwe na utukuzwe milele na milele. Baba, ni asante kwa ajili ya watoto wako Mfalme. Unawaona hata unawajua kwa majina yao. Mfalme, ninawakabidhi mikononi mwako adhuhuri hii. Baba, ninakuomba ukawasaidie na ukasimame nao unapoenda kusherehekea kuzaliwa kwako Mwokozi. Ninakuomba Bwana, mkono wako Baba ukawabebe, mkono wako Bwana ukawabebe juu, ukawalinde na kuwakinga na kila mbinu zote za kishetani. Baba, ukawalinde na kuwakinga na kila ibada yote ambayo haifai mbele zako. Ninakuomba Bwana ukawalinde na kuwakinga na mitego yote ya kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakuomba Roho wako Mtakatifu akazidi kuwanenea na kuwanong'onezea kuhusu maisha yao wakati huu, Jehova Mungu. Baba, ukasimame nao, mfalme wa utukufu, na kila mahali wanapo Mwokozi ulio hai. Baba, anga yao naitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Mahali watakapopitia Mwokozi ulio hai, anga yao naitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Ninaomba jeshi lako Bwana likatawale anga yao, hata wale ambao hawako pamoja nasi, walio mbali, waliosafiri na wengine wako katika shughuli. Baba, anga yao naitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Jeshi lako likatawale anga ya watoto wako Bwana, likishika panga za moto za kuharibu kila mitego yote angani ya mapepo na mashetani kinyume na maisha yao, ya mapepo na mashetani kinyume na baraka zao, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, waongoze kila waendako Mungu. Bwana, usimame pamoja nao, waonekanie. Baba, ninakuomba mitego shetani aliyo nayo ili akawaangushe. Baba, haijalishi ni mitego aina gani, na kuomba moto ukashuke toka juu mbinguni ukailamba hiyo mitego na kuiteketeza kwa moto katika jina la Yesu. Wewe ndiwe Mungu, wewe ndiye Bwana, wewe ndiye Mwokozi. Ubarikiwe Kristo, utukuzwe Mungu. Bwana, waonekanie watoto wako kama vile ulivyomwepusha Yesu, kama vile ulivyomwepusha Yusufu na Mariamu mpaka Misri. Jehova, ninakuomba kuwaepushe hawa mitego yote ya kila aina isiwapate kamwe. Jehova, ninakuomba moto wako ukazidi kuwaka ndani ya mioyo yao. Baba, wokovu wako Jehova Mungu ukazidi kuwa upya maishani mwao katika jina la Yesu. Ninakushukuru na ninakutukuza, ninakuinua ni kwa sababu wewe ni Mungu, na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Basi Mungu amani awabariki, Bwana akawatende mema, na uende usherekee sikukuu ukijua Herode anatafuta mwana akamwangamize. God bless.